Neno hili ni la faraja, neno la kututia moyo, neno la kutupa utulivu katika imani na utumishi wetu, neno la kutuambia tusiyumbeyumbe, tusiwe na mashaka, tusibebwe kushoto wala kulia. Haijalishi majira, haijalishi hewa, haijalishi nyakati, haijalishi mambo ya fanane sawa vile yamekuwa giza na utusitusi. Aliyetuita ni mwaminifu, naye atafanya. Niliwaambia neno hili linagawanyika kwa sehemu tatu, na nimekuwa na juma tatu zangu binafsi za kufundisha, na juma la kwanza ndilo hili nitalikamilisha leo. Tulipatana kufunza kwanza juu ya aliyetuita, yaani tujifunze juu ya kuitwa, lakini itakayofuata tujifunze juu ya hali ya mwenye alituitaga, na ile ya mwisho tuangalie utendaji wa yule aliyetuita. Musibarikiwe na ile neno ya mwisho, naye atafanya, na hatuyaelewa ile ya kwanza ya mwito ya kutuita. Leo nitazizungumzia shurti za kuitwa kwetu. Zipo shurti za kuitwa kwetu, lakini kabla ya mimi nizungumzie zile shurti za kuitwa kwetu, tuone kwanza aina tofauti za wenye kuitwa. Alafu wenye kuitwa lazima wataelewa hii yenye niko na wafunza hapa. Zipo aina mbili za wenye kuitwa. Kunakuwa namna mbili ya wenye kuitwa au de type ya bale wenye wamepokea vocation, be wamepokea apele ya Mwenyezi Mungu. Aina ya kwanza ni wale ambao wanaitwa wa aina ya Kieremia, Wafransa wanaita le type jeremien. Bale ba type jeremien wanakuwaga ni wale ambao wanaweka sababu fulani ili kukataa mwito ambayo Mungu amewaita. Yaani baada ya Mungu kuwaita, wao wanaweka sababu fulani. Mfano ya wale tunamwona Yeremia, yeye mwenyewe anasema mimi ni mtoto. Ukisoma pale kwa Yeremia 1:6, wakati Mungu anamuita Yeremia anasema Bwana, mimi siwezi kwa sababu mimi ni mtoto. Tunamwona mwenziwe ambaye naye ni Musa, Mungu anamuita lakini anasema tafadhali, mimi sijui kusema. Tunamwona Yona, Mungu anamuita lakini Yona anaingiwa na oga, ana hofu, anajua akienda Ninawi atakutanana na matatizo fulani. Tunawaona yule tajiri aliyekutanana na Yesu, na Yesu anamwambia unifuate, naye anamwambia mbele unifuate, wende ukauze mali yote ulionayo, baadaye uje kwangu na tutatembea na wewe. Halafu anashakia kwa ajili ya mali yake, anaona nikipana mali yangu sasa ndakuacha, na akakataa mwaliko wa Yesu. Vivyo hivyo tunawakutana watu fulani, sijui kama tuko pamoja na media. Vivyo hivyo tunawakutana watu fulani fulani ambao Mungu anawaita. Inaweza kuwa mwito ya neema, inaweza kuwa ni mwito ya utume, na hawa wanaweka woga wa ndugu zao. Si mnamwona ninyi wenyewe yule ambaye ameponwa na Yesu Kristo na anamfuata Yesu, lakini ndugu zake wanaogopa kumfuata Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliogopa ndugu zao, waliogopa Wayahudi, waliogopa dini yao, walikuwa na oga wa dini, na hii inawazuia wasimfuate Yesu. Kuko watu wengi wako humu ndani na zamani walishakasikia mwito wa Yesu Kristo, labda ni mwito wa neema, mwito ya kuwaita waokoke, lakini wanaoga ya dini, wanaoga ya ndugu zao, wanahofu wakiokoka watafukuzwa nyumbani. Lakini yeye mwenyewe alishaka kuwa convaincu kama njia yenye mimi nakuaga haiko ya kweli, dini yenye mimi naabudu ndani haiko ya kweli, haiwezi nifikisha mbinguni. Lakini kutoka mule ndani anaoga wa ndugu zake, anaoga wa baba, anaoga wa mume, anaoga wa mke. Mimi mwenzenu nilipookoka, baba yangu alinifukuza miaka 5 sababu ya wokovu.
Sababu hakupendelea asikie yupo Mprotestanti katika lupango yake. Lakini hata hivyo, eske okovu yangu inafanana na maisha yangu na utumishi wangu, kwamba baba alinifukuza miaka 5, sitawadanganya kiasi kwamba alinilaani na alisema hivi tu, naenda mwa Protestanti, usizae, usipate maisha. Leo niko na watoto wangapi? Na leo eske sina maisha? Ambia aliye pembeni, tupilia mbali oga inayohofisha usiokoke, uitupilie mbali. Haleluya! Sababu wewe mwenyewe ulishagasikia ndani convention, Roho Mtakatifu amekuhakikishia kufanya huduma fulani, kufanya sijui ministere fulani ndani ya kanisa, lakini unaoga wa maisha, unaoga ya kazi, unaoga sijui ya nini, unaoga sijui ya nini. Alafu bale ndio wanaitaka batipe Jeremie. Mungu amewaita lakini wanaweka masababu. Kuna kuwa aina ya pili njo wanaitaga aina ya wakina Isaya. Ile aina ya wakina Isaya wa Fransa wanaita le type Esaïen. Bale ba type Esaïen ni pale benye Mungu akimuita tu hana mashaka, hana mashito, anasema mimi hapa Bwana, unitume mimi, bila hata ya kujua. Njo bale bakina Abrahamu ambao Mungu anawaambia toka wewe katika nchi yako na jamaa yako, na mara moja anangoka anaenda. Mungu abariki mtu mmoja hapa. Wale wao wako tayari mara moja wanapoitwa. Mfano tunamwona Samueli, anasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bale ndio tunaona mo mifano ya mitume. Yesu alikuwa anawaita bana, wakutana wako wanavua, anawakutana wako forodhani, yani kwenye madwani, anawakutana nafasi mbalimbali na anawafanyia mwaliko. Hawataangalia pesa, hawataangalia gharama ya benye bako navyo, wanaviacha tu mara moja, na wanafanya nini? Na wanamfuata. Wale njoo wale wa mwito ya aina ya kina Isaya benye bako tayari kwa mwaliko wa Bwana. Kanisa la Nayoti, ninajua mumeokoka wengi kati yenu. Ninawatakia muwe na utayari wa mwito ya pili. Kwa vile Mungu amewaita mwito ya kwanza, amewaleta katika wokovu, ninawatakia muwe na utayari ya mwito ya pili. Baba akiwaalika mumfanyie kazi, mumfanyie huduma fulani, na waombea uhuru katika jina la Yesu. Muwe huru kuifanya. Bwana awabariki. Baada ya kukubali mwito wa Mungu, unatakiwa mambo yafuatayo, nayo yapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura zake 12 na aya yake ya kwanza. Baada ya kuitwa, yapo mambo ambayo unatakiwa uyafahamu na uyajue. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana akamwita Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ni neno la Mungu, lishangilie. Baada ya kuitwa, zipo shurti zetu tunatakiwa tuenende nazo, tukazitimiza, tukazitekeleza, mwito wetu unaimarika. Iwe ni mwito ya neema, iwe ni mwito ya utume, unatakiwa shurti ya kwanza ni kutoka. Shurti ya kwanza wa Kristo wanayote ni kutoka. Kifaransa ndio inasema vizuri ni abandon. Il faut faire l'abandon. Labda Kiswahili ya kawaida kuacha au kuachana na. Iwe ni ile mwito ya kwanza ya kutuokoa, nayo inatudai kuacha. Iwe ni mwito ya pili ya kutufanya watumishi wa Mungu, nayo inatudai kuacha. Mfano wa kwanza unatokana kwa baba yetu wa imani ambaye anaitwa Abrahamu. Mungu anamuita, anamwambia Abrahamu, ili tuenende na wewe, ili tutembee na wewe sambamba mpaka nikufikishe kuaya ya pili na ya tatu.
Watu hawanifuati mimi nasema pale. Ili Abrahamu aone aya ya ngapi? Ya pili na ya tatu, ile ya kitabu cha Mwanzo kumi na ngapi? 12, yenye inasema nitakufanya kuwa taifa kubwa, nawe utakuwa baraka, na katika wewe jamaa na jamii zote za mataifa watajibarikia. Aya ya tatu, nitawabariki wakubarikio, nitawalaani wakulaanio, na uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini. Maneno haya ya aya ya pili na aya ya tatu haiwezi kutimia kwa mwenye ameitwa kama hayatimiza aya ya kwanza. Aya ya kwanza nayo ni gani? Ni kutoka katika jamaa zako, nchi yako na jamii yako, ili kuenenda mpaka. Amen. Ile msemo mimi naigawanya kwa sehemu mbili. Ya kwanza ni kutoka na ya pili ni kufuata. Lakini ninaeleza kwanza hii kutoka. Hii kutoka inagawanyikaje? Inaomba utoke katika maisha yako wewe mwenyewe kwanza. Abando ya wewe mwenyewe kwanza. Ile njoo Yesu Kristo anasema kwa Injili, kujikana wewe mwenyewe. Amen.
Amen.
Mimi nasema amen.
Amen.
Ile ndiyo tunasoma kwa Mathayo sura 16 tukiangalia aya 24, lakini pia Marko sura yake ya 8 na aya ya 34. Inataka kutuambia nini? Mwito wa kwanza, yani mwito wa neema, unatusaidia kubatili mwili wetu wa dhambi ili tusiwe tena watumwa wa dhambi. Ni kutaka kusema nini? Mwito ya kwanza ndiyo inayotusaidia kufanya abando ya mtu binafsi. Mtu hawezi kujikana, mtu hawezi kujichukia, mtu hawezi kujiachilia kama hayapokea mwito ya neema. Mtu anaweza batizwa katika maji mengi na wala neema ya Baba hayamuita. Inaweza kuwa vigumu kuniuliza, alifikaje basi mu maji mengi na mkanisa? We unasahau kama na Yesu naye aliambiaga watu wengine, mi naona hamunifuati kusudi mnitumikie, lakini mnanifuata mpate uponyaji, mnanifuata mpate chakula, mnanifuata kwa ajili ya miujiza niko nafanya. Amen. Amen. Shurti ya kwanza ya mwito, condition ya mwito wa kwanza na mwito wa neema ni kujikana, ni kujiacha, ni kujiachilia, ni kujifanya ubatili mbele ya macho ya Baba, ni kujiona sans puissance. Ndio vile Kifaransa version Louis Segond inasema, lakini Kiswahili hayo nasema ni kuubatili mwili wetu, haiko kuubadili. Kuubatili maana yake ni kuifanya bila faida, ni kuifanya bila valeur. Mtu akiingia ndani ya Yesu Kristo, kitu cha kwanza ni kuona mwili wake kuwa kitu cha bure.
Amen.
Akianza kutanguliza mwili ndani ya wokovu, ile wokovu itafubana. Amen. Kwa nini nieleze kana kwamba ni historia? Warumi sura 6 na aya yake ya 6. Warumi sura 6 na aya yake ya 6. Tulishakuwa pamoja? Warumi 6:6. Wapendwa, hata na wewe akikwambia usome hapa leo iko punition ya sijawahi kuona. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Najua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili Wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Tena. Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mimi nazungumza, mimi nasema Mungu awabariki.
Amen.
Uliza aliye pembeni, mwili wako ulishabatilika. Ushindi ya kwanza ya mwito wa kwanza, je dis bien, ushindi wa kwanza wa mwito wa kwanza. Labda ile ni msemo ya mwalimu, mwanafunzi ni vigumu aelewe. Vyenye vinaweza kukufanya ushinde katika wokovu ni kubatili mwili. Mkristo akifika kunivo yenye anaweza kuambia mwili wake hapana, ameokoka. Wale wako wananichekea mimi mwenye kuhubiri au wako wanachekea nini? Nilishabauliza mashemasi, baraka hili inakuwa nini mkanisa? Batu bacheke abo banyamazishe. Tusimame abo baikale msibasimamishe. Baseme kutelefone msibakataze. Batafune jojo mkanisa, usikaribie pembeni yake kumuuliza ni nini. Munaelewa kama kuvuruga mtumishi wa Mungu akiwa yuko madhabahuni unajipa laana. Habakuwafunza ile msomo ya ubatizo kama wakati mtumishi anasimama kwa madhabahu ni Mungu anasimama, na hasira yanaweza onyesha iko na impact. Hamkumbuki? Ndiyo maana wenzetu wa Agano la Kale katika ile hasira angetamka simba ikule na inachomoka mudongo kwenye parki haikuaga. Mkwe mnaingia mkanisa na discipline na adabu. Bado siyapoteza msimamo. Ushindi wa mwito wetu wa kwanza ni kushinda mwili.
Amen.
Kama unataka uwe mshindi katika wokovu, au niseme hivi, vyenye vitakuwa vinakuambia iliyo kweli nimeokoka na mbinguni nitaenda, ni pale kwenye unaweza kufinya tamaa za mwili, ni pale kwa unaweza kuambia mwili, sai unataka nikufanye hivi, mimi sitakufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sai unataka nikule, mimi nakwambia leo hautafanya nini? Hautakula hata ulume ae. Minjo unatesa, mimi naitika. Njoo pale Paulo anasema mimi nautesa mwili wangu. Ayaya. Mimi naitika na mwili iteseke ili nipate vile vilitumaga Kristu ananishika, vile vilituma ananiita. Haleluya. Mwito yetu ya wokovu haikamiliki wakati hatuyaitika isulubiwe pamoja na Kristo. Oh, haleluya. Kusulubiwa inamaanisha kuteswa, ina maana kuisumbua. Inakwambia lala, mimi naambia haulali tena. Inaniambia kula, mimi naambia hautakula leo. Inaniambia unitie yako na hii na hii na ile, mimi naiambia nikikutia yako hii, mimi nasikia sasa inanipunguzia kitu fulani ndani ya zamiri yangu. Nenjo zamiri yangu iwe poze mbele ya Roho Mtakatifu. Wewe mwili unataka ile mimi nakufinya. Suluhisheni mili yenu pamoja na Kristo. Mkiusuluhisha mwito ya kwanza mmeiweza. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Paulo yeye amesema baada ya kuusulubisha pamoja na Kristo tumeubatili. Maana yake tumeufanya bila faida. Tumeufanya en vain. Tumeufanya ubatili. En français mnaita nini? Vanité. Haleluya. Maana yake mimi naifanya vanité de vanité. Haleluya.
Amen.
Niulizia aliye pembeni, ulishaweza mwili lakini ushaweza mwili.
Ushaweza mwili. Ushaweza mwili.
Mnajipatiaka faraja, mnajipatiaka faraja wakati mnajiunga na maombi ya Yesu Getsemani. Oh, mwili ni na roho. Nani aliomba ile maombi?
Mais mwili ilimshinda ile siku. Yesu amesema mimi nasikia mumie kama roho yangu inasimama, mais mwili mimi nasikia iko dhaifu. Mais alicéder kwa ile udhaifu ya ile mwili. Mbona ni mkicéder njo mnautilizaka ile phrase ya Yesu? Or Yesu alisentir que hapa nikicéder kumwili roho itashindwa. Biblia inasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Hata ile udhaifu ya mwili wa Yesu Getsemani ilikuwa kwamba akatae mateso ya msalaba. Hakufa msalabani, hakuteseka, aliendurer. Na mimi nawatangazia katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho, au fur et à mesure ungali unaitika ku commandement ya mwili, hauyaingia mwito ya kwanza. Je me répète, au fur et à mesure ungaliki una céder kuma caprice ya mwili, kubyenye mwili na kuexiger, byenye mwili na kuomba, kudéfaveur ya wokovu inabiomba, lakini biko na impact négatif ku wokovu au ya wokovu. Hamwezi nipatia amina pale, kwa sababu siwaambia aliyewaita ni mwaminifu atafanya. Ningewaambia atafanya, ungeshangilia. Mungu wangu awawezeshe. Wapendwa, hii giza nayo iko problem. Tukumbushe kuwa mwito huu wa kwanza ndiyo msingi wa mwito wetu wa pili, yaani wokovu ndiyo msingi wa utumishi na huduma yetu. Haleluya. Nitafasiri fasiri. Uzuri ya utumishi yako inatokana na gisi ulipokeaga mwito ya kwanza. Sababu utumishi ni mwito ya pili, njo mwito ya utume. Mwito ya kwanza, mwito ya neema, inatutosha zambini, inatutia katika wokovu, inatufanya wana wa Mungu. Tukishakuwa tumeokoka kuwa wana wa Mungu, Mungu anatuita kwa mwito wa ngapi? Wa pili. Nayo ni mwito ya uchaguzi. Anasema wewe umeokoka, lakini utakuwa unaimba, na wewe Mwira utakuwa unahubiri. Amen. Na naambia na wewe Victoire utakuwa unaimba mimi na mimi nakupa na neema nyingine, unaweza piga gitaa. Lakini ataambia yeye, ataambia Merci, wewe nakupa nyimbo na mimi naachia pale. Vya muziki mimi naviachia wengine. Amen. Anaweza ita Mwira anamwambia wewe mimi nakuita uwe mchungaji, lakini na mimi nakupa sehemu ya mwalimu, lakini na mimi naweza kufanya na mhubiri. Na mwingine anamuita anamwambia wewe mpaka pale utazikwa utakuwa unalikoropea kanisa. Amen. Mimi nasema amen. Mnajua kwa nini? Kwa sababu wokovu ndio inatufanyaga kuwa vyombo vya Bwana. Haya ya watu hawanifuati wewe niko nasema. Haiko huduma ndio inatufanya kuwa vyombo vya Bwana. Hapana. Ni wokovu sasa tunaokokaga, anatutosha kuyalala, anatosha kudepotware, anatosha mubachawi, mubazinifu, mubalevi, mubaongo, mubasherati. Sana tuingiza muokovu inatunyorosha. Haleluya. Mtu hayasikia. Inatunyorosha, inatufanya tufalie, inatufanya watu wa maana. Na sasa Mungu anadebrie benye batamuimbia, benye batamuomba, benye batasema kwa ajili yake, benye batatabiri kwa ajili yake, benye batamtayarishia madhabahu, benye batamletea roho kwake. Anaingia mudepo yake njo kanisa. Anachagua vyombo vyake vyenye wokovu ilishatengeneza. Mimi narudia mrevisio kidogo. Niliambia wenzenu kwa jioni ya juzi, nikasema hivi: buzuri na ubaya ya utumishi wetu inatokana na jinsi tuliokoka. Mtu akiitwa mwito wa pili na mwito ya kwanza hayamkolea, Anafubana. Sababu njoo tena umutengeneze, na alishakuwa mzee wa kanisa, na alishakuwa mhubiri, na alishakuwa shemasi, na naanza simama hapa anaimbisha maabudu, mnabarikiwa. Njoo wokovu tena imutengeneze. Njoo ile yenye Paulo anaita neema juu ya
Neema.
Me. Kama mtu alipata neema ya mwito wa kwanza imutengeneze kweli kweli, mwito ya pili kimulokota, oh haleluya! Akilokotwa tu na mwito ya pili atafalia kanisa, atafalia huduma. Na niliwaambia wala zambi wala jaribu wala dunia wala shetani haiwezi kumrudisha nyuma. Munatoka muhuduma, haiko huduma ndio inawashindaga ile. Sio unaona watu bana demisione muhuduma, ni wokovu ndio inawashindaga. Amen. Presida wa Korale Neema Makerubi, rafiki zangu hapa Neema, hao wako nyuma yangu Penueli, siku takuwa unaona batu bana demisione mkwaya, unamwendea na kuambia masababu za uzito ya ile huduma na vikwazo vya alikutana mwa ile huduma. Never. Wokovu ndio ilimshinda. Bale benye mwito ya kwanza ya wokovu baliokoka kidole mpaka unywele, bakiingia muhuduma banakufaka na kuzikana na ile huduma. Shetani alambule akandike akandule, hawezi kuwaondoa ndani ya huduma. Sikia, sababu juzi niliwaambia vile shetani alishindwaga kuzuia tusipokee mwito wa kwanza, akashindwa kuzuia kupokea mwito wa ngapi? Wa pili. Vivyo hivyo hana uwezo ya kuzuia utendaji wa Mungu katika maisha yetu ya mwito wa kwanza na mwito wa pili. Ninaamini wengine watashindwa kunielewa sofe wewe. Haleluya. Ninasema wengine watashindwa kunielewa sofe wewe. Ambia ule mwiko pembeni yako ndio mimi naambia, mwambie wanasema wewe tu ndio utashindwa kuelewa huko. Mwambie wewe ndio utaelewa. Siaenda mbali. Ndaisema bila sauti ya haraka. Si mnaona hivi shetani hakushindaka kuzimisha hii kanisa mu 2019. Alo. Hivi hakushindaka na maagenti zake. Habakutuzimishaka mu 2019. Juu ile pigo ya 2019 haikukuwa na shabaha mbili, ilikuwa moja. Hauijui? Tufanye nini? Tuzimike. Tufanye nini? Tulizimika?
Hapana.
Sasa mimi nataka nibatie moyo, kama muko mtu wa imani, aende na rimine, aende na tafuna na viola tena ile neno kwamba vile tu shetani hakureisira kukuzimisha mu 2019, ata fulame ata akandike ata atandule, jina yetu ni ushindi tu, ata afanye vyaye.
Amen.
Mie Mwira kuona vita ya 2010 haikunizimisha tu, nilipigana mpaka 2015. Papa Kasali atakumbuka. Kuona tu haikunitosha tu kuoroza ya wachungaji moya hii ya 2019 haikunitosha, vile zile hazikunitosha na zenye ziko mbele hazitanitosha.
Amena. Amen.
Hakuna mwenyewe anasikia imani yake inapanda kidogo.
Ndio.
Mimi napandisha imani yenu kuambia hivi. Shetani hapendake watu waokoke. Ni kweli ni uongo? Simnitie moyo mimi niliacha kule kwangu.
Mimi nawauliza, kashetani asema mchunguke? Ibilisi anapenda muokoke. Sasa hapendi na hapendaki. Mbona sasa tuliokoka? Mimi nasema shetani hapendake tuokoke na mpaka sasa hapendi. Mbona sisi wengine tumefanya nini? Hakuna mwameokoka mwenye iko hapa. Me shetani hakupenda ule mtu afanye nini? Aokoke. Me sasa tumefanya nini? Niliwatia moyo mchuma nikamwambia vile alishindwaga tu. Olu siku shetani ahimagwa, olu siku rwamugera kakorwa chunguka. Bile vya kwanza omba shetani ushindwe. Kongo ile alishindwaga ile siku tulimupi alikuwa anafanya hivi, mbona hamniangalia kwa akafanya haya? Ni alama ya kufanya nini? Hakuna mwelevu mwana anaona kama kwa kwenye njia iko. Iko wapi? Kumbe mlishaiona. Bwana Yesu awabariki. Yeye alisimamaga munjia akafanya hivi anazuia. Kumbe hakupata sekre kama mumigulu yake kuko njia kidogo. Sasa salizuia tukafanya nini? Tukapita migulu yake. Angalia anazuia, akasikia mbingu kuko vigelegele ya wokovu wetu. Ile siku alishindwaga. Haleluya! Je vous assure, mimi nawatia moyo, mimi nawaambia vile tu shetani alishindwaga kuzuia mwito yetu ya kwanza, njo ya wokovu, ya kututosha mzambi, ya kutufanya wana wa Mungu. Hawezi zuia ndoa yako, hawezi zuia kazi, hawezi zuia uponyaji, hawezi zuia kuzaa. Habile ambia aliye pembeni ni vyako. Mimi najua kwenye nilishafika ningali narudi. Nifanye revision kidogo. Sasa tulizungumza juu ya souveraineté ya Mungu katika appel. Bale tulikuwa nao siku ya tatu na ya nne. Utawala wa Mungu katika kuita. Nikabambia hivi. Yese alifanyaga nguvu zake zote za kuinfluencer Samueli apake mafuta mumoya mu batoto yake bajea. Me kila na Samueli naye kulikuwa kuna bakia ile minute awe influence. Sababu naye alisema hivi, yamkini Masia wa Bwana iko hapa. Sana waangalia pale akasema atanjo mwaba hamtakosa mmoja. Mungu akaona kama na Samueli na Yese banataka dévier mwito ya Daudi. Mungu akafanya yeye, akaona hapa sitaleta ndoto, hapa sitaleta maono, ndasema kwa sauti ya kusikika. Watu hawanisikia hata. Ndasema kwa sauti kubwa. Anatamwanga maji, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu zikafunguka zikasema, sikumchagua huyu. Ataimwanga. Ndaonyesha kama influence ilikuwa. Sasa anasema sikumchagua huyu. Si Samueli angeuliza nani umemchagua basi. Mechu naye alishakuwa influence na nini? Na masi ya Shama, Abinadabu na Eliabu na wale wengine wote. Panaleta wa pili. Sasa analeta wa pili, anatamwanga tena mafuta, tena sauti ya Mungu pale pale mwambia Samueli, hata na huyu simchaguli. Kangali undiarali ya doseli wewe ya nini? Naye alirushwe bangali. Efete bali ba Maria, chakula balikuwa walisha kula kwa juu ndio chakula ilitangulia kwanza karamu ya agape. Inaanza influence na Samueli naye mtumishi wa Mungu. Hata watumishi bawe influence, hata shetani afanya hivi tu Mungu alitupatia chance tukapita migulu ya shetani tukajikuta ndani ya wokovu, na miujiza itasindikizana na sisi, na ishara zitasindikizana na sisi, na uponyaji utasindikizana na sisi, na ufungulivu utasindikizana na sisi, na ushindi utasindikizana na sisi. Ya mwisho na mbingu tutaingia. Na mbingu Alishindwaka kutuzuia kuokoka. Mungu moya baliuzisha bauze male na hata tuzuia kuingia mbingu. Kalia alishindwa kutubloke mudunia, na Biblia inamuita mfalme wa hii dunia, tukampita hapa. Sasa mlango ya mbingu anafungua. Bora walishasema mumepewa mamlaka yote ya mbinguni na iwasindikize kwa jina la Yesu. Yote ya mbinguni na ya dunia iko yetu. Haleluya. Sikia, nyuma ya Daudi kuitwa na kupakaliwa mafuta, si ndio? Nilibambia Mungu alifanyia strategy pale pale, hakuitika Samueli abakie kwa nani? Kwa Yesu. Sana maliza mpaka mafuta kumwambia nifunge macho nifumbule. Na wewe Daudi nifunge macho nifumbule. Rudia wapi? Ndawaambia maneno matatu. Moja, kwa sababu Yesu alipaswa ainfluence tu Samueli. Amwambie huyu mwana mafuta au mjui. Nilimzala nchi. Na ndio maana unaona nilifanya nini? Nilikuwa na shida kukuonyesha haya. Sababu kwanza si ya mgongo lako. Ni mwana oro mwana haramu hawezi riski, hawezi kuwa mfalme. Oh, Mungu naye kumwambia Samueli uende haraka kwa sababu alijua amempa mamlaka. Angesikia yale maneno, angeita Samueli anamwambia nina iretire. Na Mungu angeitika. Mechu Mungu ni Mungu. Zipo mastrategies anatufanyia mu maisha yetu. Sisi tunaziona za kawaida, lakini kumbe ndio dese ya maisha yetu. Sisi tunaziona za ovyo ovyo, lakini ndio barabara. Haleluya. Nataka nimtie mtu moyo hapa. Daudi balimupaka mafuta, mbingu zinamuona nyuma ya kondoo kama mfalme. Me watu wanamuona nyuma ya kondoo kama mchungaji. Me mbingu hizo zilishajua hii kondoo uko unazilaga, unaziongoza. Leo ni stage ya kuongoza watu, mtu hanielewi. Uko unaziongoza ni stage ya kuongoza watu. Ambia aliye pembeni, ungali kwenu me mbingu zilishatayarisha kwa utaenda. Ungali mgonjwa me mbingu hazo ziko zinaona gerizo. Ungali wa ile majaribu me mbingu ziko zinaona ushindi. Haleluya. Ungali mulisa ya waselibatere me mbingu zilishakupatia ndoa. Hata mwanaume ipo. Mimi nasema ayaya, hata mwanaume zilishamuona kwenye hiki. Alikuwa nyuma ya kondoo kama mchungaji kwa macho ya wanadamu, lakini mbingu zinajua nilishakupaka mafuta. Pengine wako wanasema wewe ni mchungaji wa kondoo, na mbingu ziko zinasema mfalme Daudi, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Maisha yako ya leo haiko njoo ya kesho. Maisha yako ya leo haitabiri ya kesho. Mwenye anatabiri maisha yetu ya kesho ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Vile wanadamu wanatuona haiko amina. Haiko njoo Mungu anatuona. Banatuona mupanga hai. Aya, haiko anatuona munyumba. Muitike tu mwito ya kwanza ibakolee. Muitike tu mwito ya kwanza. Tunaweza enda. Ile shuti ya kwanza naweza imalizia hapo. Tukumbushe kuwa mwito huu wa kwanza ndiyo msingi wa maisha wa mwito wetu wa pili, yaani wokovu ndiyo msingi wa utumishi na huduma. Halafu katika lile jambo la kutoka mnakuwa tafsiri ya pili, nayo ni kuachana na watu fulani na vitu fulani ili tumpendeze yeye aliyetuita. Ndiyo maana Mungu alimwambia utatoka katika nchi yako, lakini na utaachana na baba yako na utaachana na ndugu zako. Kwa mafasilio ni kusema mwito inatuoblige kuachana Na vitu fulani na watu fulani. Mi sisemi kuachana na watu, me wapo watu wenye tukiendelea tunaambatana nao na mwito yetu ya wokovu inazembea, na mwito yetu ya utumishi inazembea. Eske ni kweli au ni uongo?
Ni kweli.
Kuna watu wengine tukishinda nao midi, ikifika tu 13 utasikia kuko kitu ule mtu amekupanguza, utasikia kuko kitu ule mtu amekunyang'anya, utasikia kuko mbegu za kigeni zimeingia moyoni, na unasikia sasa zinakuletea maulizo juu ya wokovu, zinakuletea pia maulizo na juu ya utumishi. Ninaeleza au sielezi, wapendwa? Niambilie aliye pembeni, aba watu mnazoeana wanakusaidia kunini muokovu na mutumishi? Mungu awawezeshe. Mimi nasema Mungu awawezeshe. Tukisoma Mathayo sura ngapi? Sura 4 aya ya 20 mpaka 22. Hatutasoma juu sana, nataka nisikomboe. Pale Biblia inasema akaendelea mbele, akaona wana wa Zebedayo na baba yao chomboni, akawaita akawaambia, unifuate. Aya yake ya 22 inasema wakaacha kile chombo na baba yao wakamfuata. Tafsiri ya pale ni kusema tukiitwa kama hatujaachana na watu fulani na kuambatana na wengine fulani, kama hatujaachana na vitu fulani na kuambatana na vitu vingine fulani, ile mwito yetu yote mbili itapata tabu. Iliyo kweli inatakiwa pale, sitapasema kama mwalimu au kama mhubiri, mimi napasema kama mzazi. Ndio maana nipaseme polepole. Kama katika maisha ya Ukristo hawezi kuwa na list ya vyenye unaweza sema tangu niliokoka nikaacha hii, nikaacha hii, nikaacha hii, hauyaokoka. Unatakiwa Mkristo, unatakiwa muokovu, ukwe unahesabia, unasema unaanzia maisha ya mwili na ya roho. We pekee unajipa alama, unasema kweli nimeokoka, nilikuwa navala hivi, me juu ya wokovu nimeacha. Nilikuwa najipamba hivi, me juu ya wokovu nimeacha. Nilikuwa nashonesha jipe za hivi malibaya, kama wanasema mabaya au malibaya, mkiuliza koti ndio mimi naweza jua Kiswahili yake ya libaya au mabaya, ni vigumu kunielewe, mnihurumie. Banasema libaya. Haya, nilikuwa nashonesha libaya yangu hivi, metangu niliokoka nikaacha kitu fulani mu maisha yangu, kama singeikula au kama singeikunywa, nilikuwa nasikia siwezi. Sikuwa najua kama mtu anaweza ishi na hakunywe pombe. Sikujua kama mtu anaweza ishi, anaweza bakia na mwanamke mmoja. Hamjua kuna wale wa zile tabia. Sikuwa najua kama mtu anaweza tosheka na mwanaume mmoja. Metangu niliokoka, Mungu sifiwe. Kuona na mimi mwaki inaanza kaanza na inaisha. Sikwenda nje ya ndoa yangu, sikukunywa hata simnisaidie, hata sindi moya ya pombe. Kweli wokovu imenitengeneza. Kama mkanisa hii ya Nayoti yemi naongoza, sipate amo batu bakushuhudia vile, ninaomba nikusema hii jasho niko natosha iko ya bure. Faida ya hii jasho yemi natosha kwa kuwafundisha ni kuhakikisha katika maisha yenu mwito ya kwanza ilishabaachisha vitu fulani.
Amen.
En d'autres termes, muuliza baba nganga na wengine, mabadiliko ni processus, haiwezi kuya tu deku. Mais au fur et à mesure mtu iko mkanisa, iko muimani, anasikia mahubiri asubuhi, anaisikia mchana, anaisikia magharibi, anaingia maseminaire, kuko kitu inaendaka inafanya nini polepole. Haleluya.
Amen.
Mnihurumie, mnihurumie, mkwazike tu. Me sasa mtafika nje mtasikia roho ina Mfano yangu ni ya mshenzi, mimi ndio msilimu mba kwenda mbinguni. Mtu anakuya anaingia mkanisa, anaamini Yesu, anavala jipe ya kufikia hapa, anavala mara wako wanasuka nywele leo ziko zinafika mpaka hamuko mnatamka bada yetu, nazo ziko zinaingia kwa matope mara zinatoka hapa mpaka ziko zinagonga kushebi kutalo, tuko tunabaona. Mnihurumie nibahubiri kama mshenzi wa mbinguni. Mwanamna ile akiingia mkanisa ndio ndakamatia kwa mfano. Inaomba akiingia mwokovu, nyuma ya mwaka moya jipe yake itateremuka inafika kwa magoti.
Amen.
Nyuma ya miaka 2 itashuka inatambuka. Nyuma ya miaka 3, mbona hamunifuati? Tunakumbuka maraba ishafika kumurumbi hapa. Sana fanya seka muokovu, tunakumbuka maraba anaanza shona yenye mpaka inaficha na nini. Alafu kumwaka moya anasikia injili, mtu akiwa ndani ya kale yote. Sasa niulizie aliye pembeni, wewe ya kale ni ya wapi maisha yako? Ya kale ni ya wapi? Mbona niliwaambia hii ni mwaka ya kuonya. Mnapenda nibabembeleze nikule cha kumi mwende mjenamu.
Hapana.
Hamjui mimi ndio ninakula ile vya kumi yenu mnaletaka. Ambia aliye pembeni, umuulize unadhani naenda mbinguni? Mwambie hivi. Mwambie ile cha kumi aende mbinguni. Mwambie bila kuambia Mwira baba wali bwana yake na furaha ndio anaikula. Mnapenda niikule mwende mjenamu. Mnatakiwa mu maisha ya Ukristo muwe na mambo ya
Kale.
haleluya. Anasikia injili ile mesha ilikuwa inagonga hapa, kesho inafika hapa, kesho yake inapunguka, kesho kutwa inabakia kidogo. Miaka 5 ya wokovu anaanza sukiwa mkono. Mbona hamunifuati? Bushenzi yangu ile muitike tu bandugu yangu. Alafu sana fanya sisa mwokovu anaanza fundika. Haende tena msalome iko anafanya nini? Ndio. Akifanya miaka 10 mwokovu inageuka na tireli na nakuwa na jiretrouver, hakumbukage tena kama kusukiwa ilikuwaga na iko na inaweza kuwa. Ni mifano yangu ya ushenzi. Me nikisema miaka 10, me hata Roho Mtakatifu ana uwezo ya kutusaidia. Tunaingia mwokovu juma moja na vitu yote vinabadilika mu maisha yetu. Haleluya. Haiombe miaka mingi ndio tubadilike, lakini ile ni msemo ya mwalimu. Hata kwa dakika moja hivi tunaingia mu Yesu na Yesu anaweza kutransforme, anaweza kutukomalisha mara moja, tunaanza fanana bakokoka miaka 10. Haleluya kanisa. Mungu wangu awape neema. Mungu wangu awape neema. Ya. Somo yangu inataka kupunguka, msiogope. Siwezi maliza vyote leo. Shurti ya pili sitaieleza sana, na ya tatu, kwa sababu katika juma litakalokuja, sababu ili la kesho mgeni atatufundisha na mimi nipumzike kidogo. Shurti ya pili ya mwito wetu wa wokovu na mwito wetu wa utumishi, shurti ya pili ni kufuata.
Amen.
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 Tukiitwa hatutakiwi tena tujiemprunte njia zingine. Tunatakiwa tukue tunaangalia kwenye Yesu alifanya nini. Alikanyaga akitosha mgulu na situ na hakuna na ibalichezaka ile mifano ya mtoto ngahinjireri. Mbona mjibi? Hakuna na balicheza ile mifano. Unafunga macho na unakamata hapo mwenzako na unaenda unamuuliza ngahinjireri, maana iko unamuuliza njia iko, yeye anakuitikia anasema, na unafunga macho na unamkamata anatosha mgulu na wewe unaitika mungahinjireri. Ambia aliye pembeni tufunge macho, Yesu atatugeukia macho.
Amen.
Haleluya. Tunatakiwa baada ya kuitwa tutafuata.
Amen.
Kufuata pale tumeandika ni kuiga, ni kujifunza.
Sijui kama niko natamka vilivyo. Ni kuiga. Unasoma hapo. Ni kuiga. Ambia aliye pembeni, modèle yetu ni Yesu Kristo. Tutaiga mashono kwake, tutaiga kuuzi kwake, tutaiga coiffure kwake, tutaiga kusema kwake, tutaiga kujibia kwake. Ni Yesu. Akasema mtu akitaka kunitumikia na anifuate. Naeleza ile kwa kirefu kwa wiki itakayokuja. Shurti ya tatu ni kujitwika msalaba. Ya kwanza ni kutoka, ya pili kufuata, ya tatu kujitwika msalaba. Pale ndabaeleza dakika 3. Msalaba kiroho, Mama Clementine, inabeba alama mbili, mateso na ushindi.
Amen.
Bakisema ujitwike, ndio hii msalaba. Bakisema uibebe, habamaanishi kuteseka mpaka kumwisho. Mema namaanisha wewe unateseka na unashinda anafua.
Amen.
Watu hawanisikii. Yesu aliposema kila mtu ajitwike msalaba, ilimaanisha ufalme wa mbinguni unapatikana kwa jasho.
Amen.
Na wenye nguvu ndio watafanya nini? Watauteka. Badhaifu watakomea njiani. Paulo haiko Paulo, nadhani ni Yesu mwenyewe anasema tangia Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni ni kwa nguvu. Ndiyo maana Yesu alisema msitoke mpaka mvikwe nguvu, nguvu za kuteka ufalme wa mbinguni. Hii nguvu tunahubiri yamo c'est accessoire. Finalité ya nguvu za Roho Mtakatifu ni kuhakikisha mgulu ya Mwira inakanyaga mbingu. Kama si yakanyaga mbingu, hata ni mahubiri mzuri, siyafika fasi, siyafika fasi. Na mimi naweza penda niwaone mbingu. Juu mimi naenda, mimi napenda niwaone mbingu. Amen. Kujitwika msalaba ni kuitika macaprices ya Kristo. Ambia aliye pembeni, mbona ulishashindwa na macaprices ya Kristo? Macaprices ya Kristo ni kutukwaza, ni kutusema vibaya, ni kulamkia mchorale président anasema we hauimbe mzuri humu. Haiko we. Ule mwe hakwe. Macaprices ya Mkristo ni kutudharau, ni kutusemea hako, ni kutukosea heshima, ni kutukosea adabu. Obye nilitabaambia venye Mkristo moya alisema hakujua kama niko nasikia. Nikasikia sawa nitumie mamlaka yenye iko ndani yangu nimpige upofu na angepofuka, lakini nikakumbuka atakayefuata Yesu ajitwike. Nikaona huyu ningekuwa sikuwake muimani angenidharau, angenikuta wapi? Mais ile effet ya kusimama hapa ni mhubiri, na ndio maana ananidharau. Ile effet ya kuona benzangu bako wanaenda, mnaenda wapi? Burega, ndio wapi? Kule tu mkazi mwapi? Mimi kila asubuhi mimi nalamkia hapa, na ndio pale kwenye ile madharau inaanza. Ile ndio msalaba yetu, ile ndio macaprices yetu. Mkikuwa mnajirévolter juu mlikutanana na macaprices ya Mkristo, mnajirévolter, mwito ya kwanza imewashinda. Mwito inatuoblige tuitike batutemee mate. Biblia inasema tutakapofika mbinguni Baba atatoa. Iko sawa vile sina mhubiri mwenzangu. Tutakapofika mbinguni Baba Kumbe mnaanza nifuata. Atafanya nini? Atapanguza. Hamsemi vizuri. Bwana atapanguza kila chozi yetu liliaka. Ambia aliye pembeni, anasema atapanguza furaha. Iko hii. Hii furaha ya mundani, haiko furaha ya chini. Ile machozi watatupanguza, ile madharau ya mkanisa, ya mjamaa, ya mkazi, banatusemea Mkristo inatukamata kinywa, hatutajibia, banatupiga ngumi, tuko na mkono metu tunashindwa kurudisha. Bila ndio baba atapanguzaga kule. Haleluya! Kila chozi yote yetu liliaka ataipanguza.
Amen.
Msimame na tusome Injili ya Yesu kama wapi? Haupaoni? Luka ameandika sura ngapi? 14 na aya ya ngapi?
33.
33. Tusome sote. Wenzetu wako na mabiblia huko wanaweza soma. Tusome katika jina la Yesu. Moja, mbili, tatu.
Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Hii Kiswahili yenu ilikosa kidogo. Asiyeacha vyote na ali hawa habana alikuwa. Tosha ile wa? Uibebe tu vitu. Bwana awabariki ninyi nyote.
Amen.
Moja, mbili, tatu. Basi
Kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Kila mwenye hawezi kuacha vyote alivyo navyo baadaye amfuate Yesu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mfunge macho. Mimi nakupa dakika moja. Usiniangalia kufunga macho. Mimi nakupa dakika moja ya kuorozesha vya wapi haujaacha, vya wapi vimekuwa kizuio kwako katika mwito wa neema na mwito ya utumishi. Umeingia kanisani na ukabatizwa katika maji mengi, vipo vitu fulani vinakuzuia kukomaa kweli kweli katika imani. Ulishakasikia vocation appel, mwito ya huduma fulani, ni kuko vitu vinakuzuia, unashindwa kuya. Tarehe ya leo Mungu akupe neema.
Amen.
Ndiyo maana nitafanya maombi, funga tu macho, juu ya mwito wa kwanza, mwito wa neema. Labda umeingia mwa hii kanisa leo, na haiko tu leo, unazoea ingia, mekuko kitu ilishakuzuia kuamini Yesu na kubatizwa katika maji mengi. Lakini wewe pekee uko convaincu, injili unapokea, maombi unapokea, neno unasikia, nyimbo ze unasikia zinakujenga na zinakuelekeza katika njia iliyo kweli. Lakini kukata kamba ya kuokoka na kubatizwa katika maji mengi imekuwa kizuio kwako. Tarehe ya leo, kama umeingia usisikie haya, njoo hapa mbele nikuombee kama upo na unasikia ndani mwako kweli niko convaincu, lakini unaoga wa baba, unaoga wa mama, unaoga wa dini, unaoga wa ndugu, unaoga wa rafiki, unaoga wa X au Y. Tarehe ya leo, mwito ya neema imekualika ikuondoe katika jamaa ya shetani, ikuweke katika jamaa la Mungu, ikufanye mwana wa Mungu, ifute jina lako katika kitabu cha hukumu na kuliandika katika kitabu cha uzima. Kama upo, usisikie haya, usisikie hofu, njoo huku mbele tukuombee wokovu. Uamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama nyote mmeokoka, Mungu awabariki.
Amen.
Lakini kama bado hujaokoka, siku ya leo, tarehe ya leo inaweza kuwa siku yako, inaweza kuwa siku ya neema ya kufunguka, Ya kumwendea Yesu. Sifa kwa Mungu wetu. Sifa kwa Mungu wetu. Piga magoti. Sifa kwa Mungu wetu. Kama na wewe ungali, usikie woga. Asante kwa hawa ambao wamekata kamba za shetani leo na wamefanya uamuzi kamili wa kubatizwa katika maji mengi ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Haleluya. Mungu akubariki. Karibu. Ndani mwangu ningali nasikia kuna roho nyingine ambayo Mungu angali anaitaka hapa. Yule aliyeponywa kipofu akawaambia, kama Yesu angekuwa mwenye dhambi hangeniponya. Lakini eti wao wakaogopa kumupa Yesu utukufu kwa sababu walikuwa na oga wa Wayahudi. Ungali na oga, unaogopa baba yako akisikia umeokoka, mume wako, mke wako, ndugu zako hawatakupa tena zile faida wanazokupa. Lakini Biblia inasema tumuogope atakayeua roho na nafsi na baadaye anaipeleka katika moto. Asante kwa hao ambao wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninaamini kisha ibada mtazungumza na mzee Kasali, atawapa maelekezo. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, tunasimama hapa kama watumishi wako uliowapaka mafuta. Tunaombea hizi roho ambazo zimekupokea leo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hivi tu wamekuamini wewe, usamehe dhambi zao, usamehe mabaya yao, usamehe maovu yao. Majina yao uiandike katika kitabu cha uzima. Tangu tarehe ya leo uwapokee kama wana. Hii mwito ambayo umeipokea leo uwasaidie, wala wasirudi tena nyuma. Ninaombea ile msamaha, majina zao uzifute katika kitabu cha hukumu na kuziandika katika kitabu cha uzima kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mumshangilie Yesu kwa ajili ya ndugu zetu hapa. Unipe mkono. Mungu awasamehe. Mungu awasamehe. Mungu awasamehe. Mungu awasamehe. Mnaikala na hatujaomba watu. Ulishayaona yale unayoyaorozesha inayokuzuia katika mwito. Ulishakajikana. Hakuna wale ambao wangali vizuio kwako, hakuna vitu vingali vizuio kwako. Je, umeacha vitu, umeacha na watu? Je, umeacha nafasi? Hakuna kitu ambacho ingali nakuzuia kupiga mbio katika ule mwito wa neema na mwito wa utume. Alafu tarehe ya leo mwambie Baba, unifungue na kitu hiki, uniweke huru na kitu hiki. Nataka nikutumikie, nataka nikufuate. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, anza tamka mwenyewe kile ambacho umekisikia ni kizuio katika utumishi wako. Kama ni mwili, anza kuomba. Kama ni kazi, anza kuomba. Kama ni tabia, anza kuiombea. Baba uliyeumba mbingu na nchi, asubuhi ya leo tena tunasimama hapa kwenye madhabahu yako tukipanda mbegu za uzima na kukusihi uzimwagilie maji zipate kuota. Na mbegu tunazozipanda ni juu ya mwito na shuruti zake. Hawa ambao waliozisikiza kwenye asubuhi ya leo, Mungu wajalie neema ya kuachana na vyote vile ambavyo vimewageukia kizuio, ambavyo vimewageukia blockage katika safari ya kwenda mbinguni, katika imani, katika mwito, katika huduma walivyokutanana navyo. Yesu wasaidie kuvishinda ili wawe huru kweli kweli katika mwito huu wa kwanza, waonekane wamekamilika katika wokovu, wamekamilika katika neema, na hii itawasaidia kukamilika katika huduma, kukamilika katika kutumikia. Wasikilizaji wangu wa leo, ninawaacha katika mikono yako nikiwaombea ile neema, nikiwaombea ile kibali katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amen.
Amen.
Mungu awabariki. Amina.